Rigathi Gachagua alisema alikataa finance bill. Number 2, Rigathi Gachagua alikataa house levy. Number 3, Rigathi Gachagua alikataa mambo ya airport Adani kuchukua. Number 4, Rigathi Gachagua amekataa time limit ya president kwa sababu aliambia Ruto, pia mimi nataka kuwa president, huwezi ongeza miaka 7. Na ukiangalia hii Kenya, tangu siasa ikuwe moto, tangu Raila ajoin Ruto, Rigathi Gachagua ndiye anasimama kwa gari anakataza Ruto, anamwambia angalia wananchi wanakufa njaa. Rigathi Gachagua the same alikataa mambo ya kubomoa nyumba. Ruto akalazimisha watu wabomolewe manyumba. Leo hii venye tunaongea, kuna wamama wazee wale walikuwa wanakaa pale chini, hawana manyumba, hawana mahali pa kuanzia, wamerudi zero kwa sababu ya William Samoei Ruto. Na Rigathi Gachagua aliambia Ruto, hii njia unaenda nayo sio mzuri, angalia Wakenya ndio walikupigia kura. Tajiri hapigangi kura. Siku ya kura matajiri wanaendanga kukula Viagra, kukulana huko kwa lodging. Mwananchi wa chini yule anakata sukuma, yule anaendesha bodaboda, yule anatembea mguu kwenda Australia, yeye ndiye anapiganga kura. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Ushaisikia kura zimehesabiwa Karen zimetoka ngapi? Huko Runda, Karen, Lavington ndio matajiri wanakaa. Ushaisikia Tallying Center iko Lavington ya kura? Ushaisikia Lavington, ushaisikia Runda kuna kituo ya kura watu wanapiga huko? Ushaisikia mwaka gani? So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga leo hii naweza kosa msimamo, lakini kesho hii maneno naongea itakuja kuaffect wewe na mimi. Saa hii nafaa tuongee, tukataze Ruto ujinga, tuambie Ruto wacha ujinga. Kwani Ruto ni Mungu namuogopa wewe?
Asante, umeamua kumwambia ukweli.
Ambia Ruto wacha ujinga. Sisi mambo ya miaka 7 iwezi tusaidia. Wamama wanakufa hospitali. Leo nimekuwa hapa Mama Lucy, dawa hakuna, kitanda moja imebeba watu watatu.
Kitanda ni watu wawili. Ni watu wawili.
Watatu.
Niliona wawili.
Alafu Ruto anakuambia kesho anapeleka motion kwa bunge kuongeza term limit ya president.
Jana nimekuwa hapa.
Wewe ukaapa unasema unapiga makofi ati Ruto aende mpaka 2032. Ukiangalia mtu kama huyo ako na vitu mbili, hajaoa, ana nyumba hapa Nairobi.
Akana ujinga. Eh.
Mtu mwenye ako na watoto watatu kwa nyumba na ameoa na analipa rent hawezi kuja kusupport Ruto hapa. Mwenye ako na akili mzuri, mwenye analipa school fees, unanunua unga mfuko moja unaweka kwa maji yote na watoto wanameza kama mchwa.
Anafyeka paketi moja ugali. Wana wanafyeka
Ruto amefanya hata unga ya Kenya haina value, haina uzito. Ukiweka kwa maji ni kama umeweka mchele.
Kama ile fertilizer Linturi.
Mtoto anachukua tu anameza inaendia kwa mgongo. Mama anapakua mboga, ugali imeisha. Saa hii watoto wanakula ugali bila mboga.
Aya, hapa unajua akipiga bili hivi.
Alafu mjinga mwingine ananiuliza ati unga mfuko ni pesa ngapi? Don't be a stupid. Lazima tuangalie inji inaenda wapi na inatoka wapi.
Historia.
Raila Odinga nao amejaribu kufaitia hii Kenya, but mambo yake imeisha. Akae kando atuachie Kenya. Sisi tupambane na huyu jamaa.
Eh.
Tumeng'ang'ana mara 5 kama baba tunataka kuwa rais, yeye atakangi.
Bana.
Raila Odinga atakangi kuwa rais wa Kenya. Atakangi. Raila atakangi kuwa rais.
Anapima watu, anapima. Anaona sema taka.
Angekuwa rais angekuwa kwa serikali. Yeye anatakanga aibiwe, aende kotini, wamuite kwa meza, apige budget yenye pesa alikampenia, waweke kwa akaunti, aanze maandamano.
Hana title deed.
Baba, kaa kando.
Siasa ya Kenya achia sisi, tuko tayari. Wenye ulifungwa miaka 8, hata Okanga ako tayari kufungwa 9 kupigania hii nchi.
Cholera ward. Eh?
Mimi nitapigania nchi from today.
Alijua hiyo ndio.
Baba Raila Odinga, ukilemewa na yule Mjibuti, rudi tu polepole, enda Karen.
Lala huko. Halale.
Sisi tutakuwa tunakuja na sukari kama ni kilo 10, kilo 20, unatupatia advice tunatumia.
Tunaletea Mama Ida. Tunaleta Mama Ida. Anatupigia chai.
Lakini kwa siasa ya Kenya, kaa kando kidogo. Go and sit there. When I'm speaking, I don't like nonsense.
Eh?
Mr. Speaker, tuko na uchungu katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu vitu zinaenda mbaya, na Raila kwa sababu anaenda AU hawezi ongea, na vitu zinaenda mbaya. Ruto anang'ang'ana term limit ya president. Ujue ya kwamba governor ataenda miaka 7, MCA miaka 7, MP miaka 7, president pia miaka 7. Kama miaka 5 imekushinda, miaka 2 ndio utaweza kufanya kazi. Wakenya lazima mjitokeze na tukue unity. Na mimi nataka niambie Morara na mandugu zangu ambao tunapiga siasa, kando na kuwa Mkisii, Mluya, Mjaluo, Mkamba, lazima tukue united, tushikane. Ukienda individual, Ruto atakumaliza. Ruto ni mnyama. Ruto ni mnyama. Mimi naambia hapa, Ruto ni mnyama. Ruto hapendi mtu kumkosoa.
Ni kweli.
Rigathi Gachagua amebanduliwa kwa kukosoa Ruto. Rigathi Gachagua kutolewa kwa grupu ya WhatsApp ya serikali ni kukataa mambo ya Ruto. Na yeye ndio Simba anaweza ambia Ruto enough is enough. Sasa hii wabunge wameogopa, magavana wameogopa. Hakuna mtu anaweza simama kama gavana aambie Ruto wewe unafanya kitu mbaya, hii ni mzuri. Wote wanalamba matako ya Ruto, wote wote, magavana wote wanalala kwa State House, wanafanya umalaya huko ndani.
Makofi yangu tena.
Makofi tena.
Mr. Speaker, lazima hii nchi, sisi ndio vijana na sisi ndio viongozi wa leo ama wa kesho. Tusiponyorosha Ruto atatunyorosha. Before tunyoroshe, tuwe tumemwendea tumemnyorosha. And mwisho, Mr. Speaker, mimi nataka niongee hii kitu. Na mimi unajua naongeanga hivi, aidha iende viral ama ikose kwenda viral, ama Wakenya wasikie ama wasisikie. But mimi kama Nuru Okanga naweza kuwa nasaidia Wakenya na waoni.
Sawa, time. Mgoje mgoje.
Mr. Speaker, give me 1 minute please. Nataka niambie Wakenya, itafika wakati kama wewe uko na trailer, uko na matatu, uko na wheelbarrow, uko na pikipiki, uko na baiskeli, mkokoteni, uende upaki kwa barabara, urudi kwa nyumba yako ukitembea, ishinde hapo, jioni ilale hapo, iende hivyo wiki moja.
Mkokoteni.
Gachagua must go home, Ruto must go home, wote waende. Kwa sababu gani? Ruto ndiye alichagua Rigathi Gachagua kama deputy wake. Huwezi niambia ati makanga ni mwizi, driver ni mwaminifu. Makanga akishasanya pesa ikitosha, anapea driver.
Abiria anakaukiwa.
Sisi kama abiria, hii gari hatuna change.
Hatujarudishiwa change.
Driver ameweka change, alafu anakuja kulaumu conductor ati conductor ndiye amesababisha gari haijakunywa mafuta. Makanga mwizi, driver mwizi. Makanga aende, driver aende. Tunataka Kenya mpya. Na narudia kusema, wale wanapiga simu leo mnipigie kabisa mkinitisha.
Kwa hiyo
Narudi kusema hivi, Baba Raila Odinga, tunakupenda sana, tunakupenda, tunakupenda, lakini siasa ya Kenya venye umenyamaza, venye Ruto anatutesa, ukitoka AU kama umeshindwa, uende Bondo ama Karen.
Wanataka ndio naongea.
Nuru malizia, Nuru.
Thank you very much, Mr. Speaker.